Ikiwa leo ni Septemba 23 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, asubuhi ya leo. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako. Ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Tufundishe kuyashika maneno yako, tufundishe kutembea katika nuru yako. Ndilo ombi letu katika jina Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema kiongozi. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 25 na ile aya ya 4. Neno la Mungu linasema, Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Bwana anasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Zaburi sura ya 50 na ile aya ya 15. Anatuita tuwasilishe kwake mashaka yetu na mahitaji yetu na hitaji letu la msaada wa kimungu. Anatuagiza tuombe kila wakati. Mara tu matatizo yanapotokea, inatupasa kumtolea maombi yetu kwa moyo wa dhati na kwa bidii. Kwa njia ya maombi yetu ya kudumu kuomba pasipo kukata tamaa, tunatoa ushahidi wa imani kubwa tuliyo nayo kwa Mungu. Mzigo wa mahitaji yetu unatusukuma kuomba kwa bidii, na maombi yetu yasiyokoma yanamsukuma Baba yetu wa mbinguni kutenda. Mara nyingi watu wanaodhihakiwa au wanaoteswa kwa ajili ya imani yao wanajaribiwa kufikiri kuwa wameachwa na Mungu. Katika macho ya wanaume na wanawake wanaonekana kuwa wachache. Kwa mwonekano wa nje maadui zao wanaonekana kana kwamba wanawashinda. Lakini wasiende kinyume na dhamiri zao. Yeye aliyeteseka kwa ajili yao na kuzichukua huzuni zao na mateso yao hajawaacha. Watoto wa Mungu hawaachwi peke yao, na sio kweli kuwa hawana ulinzi wowote. Maombi yanasukuma mkono wake yeye mwenye nguvu zote. Kwa njia ya maombi, wenye imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto. Tunajua mambo haya yana maana gani wakati tunaposikia taarifa za watu wa Mungu waliokufa kwa ajili ya kutetea imani yao, wale ambao walikimbiza majeshi ya wageni. Waibrania sura ya 11 ile aya 33 na aya ya 34. Tunaposalimisha maisha yetu kwa huduma yake, hatuwezi kamwe kuwekwa mahali ambapo Mungu hajatuandalia yote tunayoyahitaji. Katika mazingira yoyote yale, tunaye kiongozi anayeongoza njia yetu. Hata kama mashaka yetu ni makubwa kiasi gani, tunaye mshauri wa hakika. Hata kama huzuni yetu ni kubwa kiasi gani, hata kama tumefiwa na mtu wa karibu kiasi gani, au tuna upweke mkubwa kiasi gani, tunaye rafiki mwenye huruma na anayetujali. Ikiwa katika ujinga wetu tunafanya makosa, Kristo hatuachi. Sauti yake iliyo wazi na inayoeleweka inasikika ikisema, Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya 6. Kwa maana atamkomboa mhitaji aliyapo na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Bwana hutangaza kuwa ataheshimiwa na wale wanaomkaribia, wale ambao kwa uaminifu wanafanya huduma yake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, siwezi kamwe kuwekwa mahali ambapo Mungu hajaniandalia yote ninayoyahitaji. Ikiwa kauli hii ni ya kweli, kwa nini ninakuwa na wasiwasi ninapokabiliwa na mazingira magumu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.